Kuna Official Mume, uko vizuri?
Niko vizuri sana, fresh.
Kama kaa.
Kama kawa.
Bwana Official Mume, Tumeshuhudia mchezo wa Yanga Princess.
Ndio. Ndio.
5-4 kwa mkwaju wa penalty.
Ndio.
Watu wanasema wamelipa.
Mlipa kwa penalty. Si tushazoea ngao ya jamii Simba, mwache afunge kwa penalty. Lakini mechi inayokuja na kandamizwa yeye kama kawaida. Ngao ya jamii Simba kutofunga sisi penalty hatushangae, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mechi inayokuja sasa tunajiandaa, madada zetu watawapiga hata goli 5. Kama wanaweza ombea weke bango kale yako. 5 penalty 5 kwa penalty 4. Yaani ile inasema inawekwa kabisa P mabano P 5 P 4. Sasa huwezi kulinga, unajifurahisha tu.
Wanacheza watani Na Wydad.
Na Wydad.
Una dua lolote kama mzalendo?
Unajua tusisumbue. Mgonjwa yuko hapa, ni bora tumwache hapa hapa afia hapa hapa Dar es Salaam. Hii kumsafirisha mgonjwa maiti na tusumbua gharama kubwa. Kwa hiyo wao wanavyoenda kucheza huko kusafirisha maiti mpaka Dar es Salaam ni shida. Mbali kule. Mnyama anafungwa. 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 Na wao siku hizi hawataki uzalendo, mimi nataka wafungwe huko. Wafungwe tu basi.
Wanasema na kuchukua point 3 kwa Wydad.
Wydad kwa sababu yeye amefungwa mechi 2. Leo wamewapeleka Manungu ya kwao. Baridi huko, yani ile kama ukikaa dakika 2 bila kutekeseka unaganda. Kwa hiyo sasa leo wanapigwa na baridi Simba na wanapigwa magoli. Wanarudi Dar es Salaam, wanarudi kufanya kazi nyingine, kukatakata vitunguu nini, kuosha vyombo nini, basi au kuuza kama machinga, sio watu wa Kariakoo wale machinga. Wanarudi kwao, mchezo umeisha.
Wanasema Jeneo wanampiga kule Al na Wydad anashinda hapa, alafu anampiga Jeneo, anaenda kutafuta sare kwa Aseki.
Bwana yule kaongea yule mkongomani sijui nani. Hayo mambo ya sheria haya utabiri. Eti kwamba tunashinda huku tu, huku tunatoa suluhu, huyu anashinda huyu, huyu shinda. Yaani ndo kama vile unavobeti. Wewe katika timu 10 unazobeti unaomba Mwenyezi Mungu akusaidie zote timu 10. Mwindi anaomba timu moja tu kose, nani anapewa? Sasa anapewa yule aliomba moja. Wewe 10 zote unaomba wewe. Ndo wale walioomba wameshapotea wale, wanaanza kuomba omba dua tu sasa hivi. Huyu atakosea, huyu atapatia, anaonesha vidole, huyu atapatia, tuna alama ngapi hapo? 9 za kashaziweka. Ne, akitoa draw alama 10 jamani. Boje alama 9. Utabiri huo wapi na wapi? Cheza soka kama la jana, refa mwenyewe anabana, watu wanachezewa malafu ya ajabu, watu wanatia kamba, refa anakataa. Soka ndo kama lile la jana Yanga Afrika ambao wanagombania uhuru wa dunia sasa hivi. Afrika Mashariki na Kati, Yanga ndo wanatakiwa wawe bingwa na tunafika robo finali na nusu. Hata kama tusipofika, rais alituambiaje rais wetu? Sisi lengo letu makundi. Kwa hiyo sisi wanachama wote kashatuweka saikolojia hapo tena kwamba tumeshalizika, tukitoa tukifungwa sawa, lakini kwamba lengo letu lilikuwa makundi, tumepita robo finali, hayo tena mipango iwepo. Na tunapita.
Wanasema mmeishiwa ndio maana mnakimbilia hiyo.
Tuishiwe vipi wakati rais alisema lengo letu makundi? Tangu miaka mingi hatujachukua, hatujafika makundi na tumeshafika kwa sababu yake yeye. Na kundi letu sisi la mabingwa watupu na tunatoboa, hata kama hatujatoboa tumelizika.
Pacome Zouzoua goli 2 kwenye group stage.
Sasa hilo ndo swali ambalo mimi nataka uniulize. Pacome Zouzoua ni mchezaji hatari sana katika Afrika na dunia sasa hivi. Thamani yake yule ni bilioni 9 mpaka 10 tukimuuza sisi. Na katia kamba katika mazingira magumu, na goli lake ndio goli bora la wiki iliyopita katika CAF. Alifunga Al Ahly. Kwa hiyo ndo Pacome ni mwanamume kwelikweli. Yaani katika ukimzungumzia Pacome unazungumzia bajeti ya nchi. Bajeti yake ya Pacome ni Simba nzima. Mimi hata uniambia wachezaji wa Simba wote chukua na Pacome, nawaambia hawa siwataki, namtaka Pacome peke yake mmoja. Sasa hivi ule mpango wa kufanisha Pacome na mtu mwingine watukome. Pacome ni mchezaji wa dunia, ni mchezaji wa aina yake. Basi huwezi kupaka bleach kama hujui soka. Kuna watu waliiga hadi kupaka bleach, lakini wapi? Pacome ni mmoja tu. Pacome ni yule yule tu mmoja. Hakuna Pacome mwingine. Sasa hivi ushasikia kwamba Pacome na nani unamfananisha na nani? Pacome anafananishwa na Diego Maradona. Pacome ni kama Diego Maradona. Huyo ndo Pacome, kama Diego Maradona. Huwezi kufananisha Pacome na chenga chenga zingine. Yaani Pacome ni kama sumaku. Sumaku ukipitisha kwenye mchanga unakuta kuna vitu vinagandaganda. Kwa hiyo vile vitu vinavyogandaganda ndo wachezaji wa Simba wanagandaganda katika sumaku. Pacome mmoja sawa sawa na Simba milioni. Sio kikosi kile, kikosi chote cha dunia nzima cha Simba. Huwezi kufananisha Pacome na mtu mwingine yoyote. Asante ndugu mtangazaji.